Bana, leo nimekuja kuongea na watu wangu kuhusu project mpya ambayo nakuja kuitoa, albamu yangu mpya kabisa inaitwa The Beginning. Kama my brother Shift amesema, na ngoma 18 kwenye album. Nilijipanga, nilikaa kimya kama one year fulani hivi, one year about 4-5 months, because nikaona ni sababu nzuri kutoa combinations of songs kuliko kutoa nyimbo moja. Lakini cha msingi nataka niseme kwa washabiki zangu ambao wananisupport sana, hii album ni tofauti sana. Hii album naweza nikasema hamna album kama hivi da au hata Tanzania nzima kwa ukweli. Album ni banger after banger after banger, hamna hata nyimbo moja zinafanana na nyimbo zingine ile. Na pia cha pili nataka niwaambie watu Hennessy ni mtu fulani ambao toka 2018 nilipoingia kwenye game, muziki yangu imekuwa tofauti sana, na huwezi kuacha jina langu kwenye game kwa sababu I believe, again I repeat, I believe nimechange game. Kuna nafasi kubwa nimechange game. Nafasi yangu kubwa nimechange game kivipi? Ngoma zangu nyingi watu wanajua napigaga ngeli nyingi, na hiyo ukijua historia yangu na nini na nini, why you understand. Na toka nilivyoanza nilikuwa nakuwa na discourage bana, usifanye hivi, haiwezi kutoka, sijui nini, bla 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 bla, lakini nimeendelea kufanya na nashukuru Mungu mpaka leo imefika hapa. I'm blessed. So ukisikiliza sasa hivi asilimia at least hata 70 or 80, hata wasanii wakubwa, ina influence kubwa sana. Mziki imechange, utasikia ngeli nyingi sana wakati ilikuwa haipo, so you have to respect it. Sisemi I'm number one, sisemi nimefanya, ila nime influence sana. Kwa jina langu lazima u respect it. Ila hii album nakuja kukuambia sio kwa sifa, lakini kwa naamini tu nimefanya kazi fulani ku make sure hii album ipeleke Tanzania different kama tunavyofanyaga. I'm sure mshamwona brother wangu Shifter, tumefanya naye movie ya Speed. So after the album wasubirie Speed movie itatoka, na hata hiyo Speed yenyewe tumefanya kwenye utofauti sana kuliko hata kwenye game. Kwa hiyo unaweza kaona kila kitu tukifanya kutoka Spacious inakuwa tofauti, na hii album imekaa vile vile, na lengo cha kufanya kitu tofauti ni kushindana kwenye business ya mziki na kuweka taifa yetu mbele. Na one more thing nataka niseme ambayo imekaa sana kwenye my heart. Unajua tunatakiwa tuwe na number ones kama 15 hivi, tuwe na number ones kama 20 hivi, lakini tumefocus number ones moja tu au wawili. Utapambana naje na game hivyo bro? Yaani una msanii number one labda Tanzania, ndio huyo ndio anataka tu apambane na the whole of Africa. Yaani hiyo is stupid man. Hiyo hai make sense, hiyo hamna akili. Yaani hiyo ni uzamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na big artists. Sikilizeni hii point. Yaani tuwe na number ones kama 20, kwa sababu ukiangalia wenzetu labda Nigeria au whatever au hata kule Marekani, una wasanii wangapi ya number ones? Naweza nikakutajia hata sita hapo ambao wanapambana. So sisi tunatakiwa tuwe kwenye huo mfumo where tunasapotiana, tuna show love na tunapeleka mziki wetu mbele. Unaweza kaja na kazi kali na watu wanakunja kwa sababu roho mbaya au whatever. Achana na hiyo man. And right now we have to move. Now we need a bigger support ili tupeleke taifa yetu mbele. I think mimi sina kingine cha kusema kuhusu albamu yangu The Beginning. Itatoka tarehe 5 ambayo ni Ijumaa, na kazi nyingi. Special thanks to producers ambao nimefanya nao kazi kama Akil the Brain. Akil the Brain kafanya kazi kubwa sana kwa sababu ka ngoma zangu zote pale nimezimix na master na sound kali, mtakuja kuisikia. Producers kama kina Leader Boy, kama kina Joshua, Daxo Charlie na wengine hapo kama sijawataja, nataka niwashukuru. Kuna wasanii pia mbalimbali nimefanya nao kazi. Inaja kwa mention. Yeah, mtakuja kusikia album. So big up to special thanks to everybody ambao wamenisupport kwenye hii kazi. Wasubirie tarehe 5, waingie YouTube pale, bonyeze link, utaielewa na inshallah wataielewa, you know what I'm saying?
Yeah, The Beginning, I'm beginning kwa sababu kwanza nimesema The Beginning kwa sababu ni album yangu ya kwanza kwenye East Africa, kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo na introduce product yangu na lugha ambazo zipo kwenye album, obviously kuna Kiswahili na kuna English. Nimejitahidi sana kwenye Kiswahili, lakini pia English ipo. Kama nilivyokuambia, yani nilivyoanza kwenye game mimi style yangu has been always like this. Unanielewa? Alafu watu walikuwa wanajaribu kuni discourage kwambia yani usifanye hivi, usifanye hivi, lakini ukiangalia game sasa hivi people are doing it. Kuna copy na kupaste, we don't copy and paste, bro. So ina mixture lakini ina flavor. Flavor kali sana.
Sawa.
Yeah.
Umeongea vitu vingi sana hapo wakati unazungumzia kwenye unafanya introduction yako ya album na vitu kama hivyo. Au unaweka watu njia panda, wanajiuliza kwa nini anaongea kwa feeling namna ile. Labda unaweza kuwaeleza ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo wewe kwenye industry kupelekea kuongea vitu ambavyo umevizungumza.
Changamoto ambazo mimi nazionaga ambao ni kitu ambao ni basic, kwa sababu ukiangalia kwenye game au mziki wetu kuna ubinafsi sana. Binafsi sana in terms of, inabidi niwe careful kwa sababu kuna media nyingi, kwa hiyo nisitaje ma media, lakini kuna binafsi sana. Yani kwa mfano kuna group labda ya artist inaweza katoka kwenye section fulani, umenielewa? Na hiyo section fulani itapromotiwa only in that section, lakini haitapromotiwa na section zingine. Sijui kama umenielewa. So kama umetoka labda kwa mfano media fulani hii, huku pengine huko hautapromotiwa sana kwa sababu umetoka kwenye this side. Wewe kama outsider au mpambanaji unaweza kupata love labda A, B na C, lakini D, E and F huwezi kupata love. You understand? At the same time, ile support kwa one another, wasanii kwanza kupendana miayusho, na ile ubinafsi sana where we Africans, East Africans hatupendi kusupport mwenzako ipo. So ndio maana unaona naongea labda na hisia kwa sababu nime experience hicho kitu, lakini nikiangalia naona mbona kama vitu vyangu vipo hapa, alafu yani sio kwa ubaya, I like it kwa sababu na influence the business. I'm influencing the game. I can see people are taking it, wanaipenda na nini na nini na nini, lakini the beauty about it is we need to change. Yani inabidi tubadilike kwa sababu in order to kwenda mbele, unajua it's not about me being famous. It's not about being Hennessy, being the number one or whatever, whatever. Kwa sababu leo nipo, kesho nimekufa. So it doesn't really make sense. So what are you doing this for? Ndio cha kwanza. Cha pili, inabidi kama tunafanya hichi kitu, tufanye kitu fulani ambayo inaweza kapeleka taifa yetu mbele, na wale ambao who are coming wanaweza kaendeleza hicho kitu.
Sawa, kwa kufanya summarization, Hennessy, wewe una exposure. Ndio? Exposure yako unayo wewe kuhusiana na muziki na mambo ya music. Nini ambacho unahisi kimepungua kwenye industry ya Bongo Flava, unahisi wewe una uwezo wa kukiweka ukakiongeza kika make sense kwa sababu umejitaja namba moja na nini na nini na nini. Unahisi nini ambacho wewe unaona kimepungua kwenye industry ya Bongo Flava, kwa exposure yako una uwezo wa kukiadd na kikaleta value na muziki wetu ukawa mkubwa?
Swali nzuri sana. Naweza nikasema ambao naweza nikaleta value album yangu. No, but seriously, I think kwa kuleta value kwenye business ni flavor ya mziki.
Explain how.
How? The sound ni lugha, sound, style ambayo tunaleta tofauti, visual kwenye video. Sijui kama nimejibu swali lako, lakini ni kuwa different. Yani sijui unanielewa. You understand what I'm saying? Sijui kama umenielewa. Yani ni kuleta product tofauti kwenye game, kwa sababu game, kwa mfano, nyimbo zangu sio all about mapenzi. Umenielewa? Ukisikiliza kwenye radio 90%, 95% ni mapenzi. Tunaimba mapenzi, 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 staili moja. Ngoma zangu tofauti. Kwa mfano, naweza nikakupa labda ngoma yangu moja inaongelea Africa to unite. Umeelewa? Yaani Africa iwe nini? Iwe na umoja. So that's a different style ambayo tunaweza tukaleta kwenye game ambao watu wakisikia hata wa nje watasema wow, huyu nani?
Okay.
So hiyo ni influence ambayo Wengine artist upcoming, kwa sababu kuna artist wengi wakali na kuna wengine wanachana vizuri Kiingereza, wanachanganya Kiswahili, wako wengi wakali. Tukileta that business into the system, I think we're going to go even far.
Sawa, my last question to you, my brother Hennessy.
Yes sir.
Watu wengi wanakwama kwenye masuala ya promotion na kufanya kuonekana wanafanya vizuri ingawa wana uandishi mzuri, wanafanya melody nzuri na nyimbo kali. Wanachokwama ni kujua audience inataka nini. Ndio hicho. Huenda wale ambao wanasema watu wanasupport sana wameshajua soko linatakaje na audience inataka nini. Kwa wewe unaizungumzia, una uhakika unalenga kile ambacho audience inataka?
Yeah, of course. Unajua lazima ujue market yako. Cha pili, ukishajua market yako then unajua hii mziki lazima uhangaike. Hii mziki ni biashara, ni pesa. Huwezi kutoka, ni ngumu sana kama hauna marketing. Yaani hata wasanii wote wakubwa wa nje kuna hela ambayo imetiwa, like you know what I'm saying? Marketing, yani all the big artists. So mi naweza nikasema kwa hiyo issue ambayo umeuliza, know your market and keep pushing. Keep pushing, yani keep pushing, yani jipange, yani make sure, yani if you're gonna have a project coming out, weka hata milioni 3, 5, 7, push, weka strategies. Kama huna strategies, lazima ufanye video, visual, lazima ufanye mziki tendaje, lazima put promotion mtaani, whatever, lakini uwe na strategy. Na ukishajua market yako, si unafanya research, unaweka mixtape fulani, unatengeneza hata ngoma tatu nne, unaangalia ipi imeenda zaidi, watu wanapenda nini zaidi, kitu kama hicho. Ndio unakuja unaiboresha hicho kitu, ndio unaweka vitu viende.
Okay. Malizia na hili. Watu wamesema umetoa album wengi sana. Album zako tatu ambazo zimetoka kali, ambazo nahisi hizi ni kali zilizotoka kwa wasanii wenzio Bongo Flava.
Album zangu tatu, hii ni album ya kwanza, ndio maana inaitwa Beginning, ambayo ni kali.
Yes.
Naweza nikasema album kali tatu ni kubwa,
Yeah.
tatu kubwa sana. Takupa album ya Darassa ilikuwa kali.
Yeah.
Album ya nani mwingine kali?
Na?
Kiba, King Kiba album yake ilikuwa kali. Na album ya mwisho ambayo kali sana ya Hennessy called The Beginning.
Okay. Hizo ni album zako tatu kali. What? Yeah.